Kikundi cha ulinzi cha Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Sima halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu kimeomba kuwezeshwa mtaji ili kiweze kutimiza wazo la kuanzisha mradi mkubwa wa ufugaji kuku. Ombi hilo limetolewa mbele ya katibu wa CCM la Bariadi Nicholas Kasendamila wakati wa kuhitimisha mafunzo ya mwezi mmoja ya kuwajengea ukakamavu na kazi za kujitolea. Pascal Michael anarejea tena katika taarifa hii.
Ni hafla ya kutunukiwa vyeti vya mafunzo ya kikundi cha ulinzi cha Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Sima, ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali, wazazi na wananchi wa kata hiyo. Katika kuhakikisha kikundi hicho kinaondokana na utegemezi, tayari kimeanza shughuli za ujasiriamali, lakini changamoto iliyopo ni mtaji.
Tumeweza kuunda kikundi hiki cha ujasiriamali ambacho tutakuwa tunafuga kuku, na sisi kama vijana ambao tuko mtaani na hatujapata ajira tutakuwa tunajipatia ajira zetu, ila pia tunaomba tuwezeshwe ili kukiimarisha kikundi hiki.
Mheshimiwa anapokuwa anapata taarifa hizi apate kutusaidia, apate kutupa mwendelezo ili kikundi hiki kisiweze kukomea hapa tu, ili kiwe ni kikundi kikubwa na vijana wengi walioko mitaani na vijana wengine ambao hawajaweza kupata ajira waweze kujiunga na kikundi hiki.
Kwanza nimekuwa mkakamavu, nimekuwa ni mtu wa kujiamini kwa sababu wa kujali vijana.
Ona kwenye risala yenu mmeomba mradi wa ufugaji wa kuku, naungana na ninyi, lakini ningeomba uende na mtazamo wa Tanzania ya viwanda. Tusiende na ufugaji wa kuku ambao tumeuzoea.
Akihitimisha mafunzo hayo, katibu wa CCM wilaya Bariadi Nicolaus Kasendamila ombi lao amelipokea la kuwezeshwa kimtaji, huku akiwasisitiza kujiendeleza kielimu.
Mimi ninawaangalieni vijana wa Sima kama mboni ya jicho langu, kwa sababu umeonyesha njia. Msaada wa viongozi wetu wa chama na serikali unahitajika ili muone namna gani ya kuweza kutusaidia. Hili kwangu ni chai ya rangi, wala huu sio mzigo, nimeshabeba hili. Mimi ninachosema, kama mabanda yako tayari, anzeni hata na kuku 10. Sio lazima wa kisasa, hata wa kienyeji anzeni tu. Humo humo wataongezeka. Tawaletea wageni nyie, mgeni ambaye akigeuka hivi mna milioni. Lakini naambia vijana, jiendelezeni. Elimu sasa hivi iko mkononi.
Jumla ya vijana 47 wametunukiwa vyeti vya mafunzo ya Green Guard. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Na wanafunzi wa shule nne za msingi katika kata ya Mkundi manispaa ya Morogoro wameshiriki katika mdahalo.